Bali walioruhusiwa ni Waislamu wanaoishi ndani ya nchi husika, Saudi Arabia, ambako ndiko ibada ya hija hufanyika ndani yake. Ukisikia hija hakuna, haina maana ya kuwa hakuna kweli, bali ina maana ya kuwa mahujaji kutoka nchi za nje hawaruhusiwi kuhiji. Na kwa mwaka huu Saudi Arabia imetutangazia tena kwa mara nyingine, bado haijafungua milango kwa mahujaji watarajiwa kutoka nchi mbalimbali duniani, wiqayatan, kwa ajili ya kujikinga na tahadhari juu ya gonjwa la korona. Na wakatutangazia tena wakatuambia mwaka huu wana mahujaji 60,000 kutoka ndani ya nchi yao. Wakati zamani mahujaji idadi yao ilikuwa ikifikia milioni 2 mpaka milioni 3. Mimi leo nataka nitoe bishara kwa Waislamu wenzangu popote pale walipo duniani ambao walikwisha tia nia ya kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah takriban kwa miaka 2 mfululizo, lakini hawajajaliwa kutokana na sababu nilizotaja hapo awali. Ikhwata alislami wal iman, ibada ya hija rasmi kabisa ilipofaradhishwa juu ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 9 ala asahi aqwali ulama, kauli yenye nguvu zaidi, hija ilifaradhishwa mwaka wa 9. Ingawa wapo waliosema mwaka wa 5, wengine wakasema mwaka wa 6, wengine wakasema mwaka wa 7, lakini dalili nyingi zinaonyesha ibada ya hija ilifaradhishwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mwaka wa 9. Katika Suratul Hajj aya nambari 27, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia baba yetu, baba wa iman, baba wa tauhid, baba wa aqida, baba wa manabii na mitume Ibrahim alayhi salam, anamwambia waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala. Tangaza ewe Ibrahim, watangazie watu kuja kuhiji katika nyumba hii kongwe kabisa. Utawaona wengi wakikujia wakiwa wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na wengine watakujia juu ya ngamia zilizokonda, ngamia waliokonda. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka pahala mbalimbali katika dunia hii. Kwa bahati mbaya, walioitikia wito wa Allah miaka 2 mfululizo ni wale wanaoishi ndani ya nchi ya Saudia. Leo nataka nitoe bishara kwa Waislamu, kwa mahujaji watarajiwa waliotia nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya 5 katika nguzo 5 za Uislamu. Niwaambie ya kuwa hamjahiji kimiili, lakini tayari mmekwisha hiji kiroho. Na leo nataka nikupeni ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, hadithi iliyo sahihi na iliyo maarufu kwa umma wa Kiislam. Katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi nambari 1, lakini katika Sahihu Muslim ni hadithi nambari 1907, hadithi iliyo maarufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa, hadithi ya Jaa Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah aliyoipokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim. Al-Bukhari ameipokea kwa nambari 1911 na Imamu Muslim ameipokea kwa nambari 2684. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake siku moja, kuna watu wamelala katika vitanda vyao, ugonjwa na magonjwa yamewazuia, lakini sisi huku tuliko wanashea na sisi katika malipo na katika thawabu. Ndio maana nikasema leo mahujaji waliohiji kiroho na kimwili ni watu 60,000, lakini waliohiji kiroho ni wale wale milioni 2 mpaka milioni 3. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika vita alitoka na baadhi ya masahaba, wapo waliobakia katika mji wa Madina, wakapata nyudhuru mbalimbali, wakapata dharura mbalimbali za kisheria, wengine walipata kusafiri, wengine ugonjwa uliwazuia majumbani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna bil madinati la rijalan, jamaa sikilizeni, huko Madina kuna watu tumewaacha. Haya anayasema akiwa katika viwanja vya vita, vita vya jihad, vita ya jihad. Anawaambia masahaba, hakika kuna watu tumewaacha Madina, hawajashirikiana nasi leo, hawapo nasi leo katika viwanja vya jihad. Ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan, hamjapatapo nyinyi kukata mwendo wowote, wala hamjapatapo kukata bonde lolote. Illa sharikukumul ajra, illa sharikukumul ajra, isipokuwa wanashirikiana nanyi katika kupata ajri, thawabu na malipo. Allahu akbar! Wako majumbani, hawajaungana na Bwana Mtume wala masahaba waliokwenda kupigana jihad, lakini Mtume anawaambia mguu kwa mguu tunao. Mtume anawaambia kila tunapokata mitaa, kila tunapokata mwendo, kila tunapokata mabonde, kila tunapopanda milima, wenzetu wanalipwa thawabu sawa na sisi, ili hali hawapo na sisi leo katika viwanja hivi. Akasema habasahumul udhuru, hao si wengine ni wale ambao walikuwa wana nia ya dhati kutoka nasi kuja kupigana vita vya jihad, lakini nyudhuru mbalimbali zimewazuia, dharura mbalimbali za kisheria zilizo juu yao zimewazuia. Katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Al-Bukhari pia anasema, inna aqwaman khalafna inna aqwaman khalfana, inna aqwaman khalfana bil madinati, kuna watu nyuma yetu tumewaacha Madina. Ma salakna shi'ban, hatukupatapo sisi kukata mikata, hatujapatapo sisi kukata mitaa yoyote, wala wadian, wala hatujapata kukata mabonde yoyote, illa wahum maana, isipokuwa tunao huku tuliko maporini kuelekea katika vita vya jihad, mitaa tunapokata, mabonde tunayo ya shuka na milima tunayoyapanda, hao tuko nao sambamba kabisa na wanapata thawabu sawa na sisi. Habasahumul udhuru, hawa ndio wale ambao walikusudia kabisa kabisa leo kuungana nasi, lakini dharura mbalimbali za kisheria zimewapata. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji watarajiwa ambao mlikuwa na usongo kweli kweli, mlikuwa mna himma kweli kweli, mlikuwa mna udhati wa kweli kabisa, mmetia nia Miaka miwili mfululizo kuwa mtakwenda kuhiji, lakini hamjaenda kuhiji. Bwana Mtume anakuambieni leo hapa mulipo ni sawa mupo Mina na ndugu zenu mnarusha mawe na mnachinja. Kwa nini? Habasakumul udhuru, nanyi kilichowazuia ni udhuru mbalimbali, na udhuru ambao umewazuia ni hili gonjwa la korona. Walaisa hadha fahasab, na si hili peke yake, bal jaa fi sahihi al-Bukhari, bali imekuja tena kwa mara nyingine katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 2966. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha marida al-abdu au safara, mja akiumwa au akasafiri, katika kuumwa kwake kuna amali mbalimbali zimempita. Katika kusafiri kwake kuna amali mbalimbali zilizo njema zimempita. Basi kila kitendo cha moyo wake, nia yake njema, laiti angelikuwepo naye angefanya amali hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kataba Allahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim. Pamoja na kusafiri kwake, pamoja na kuumwa kwake, yupo kitandani, Mtume anasema Allah atamlipa malipo kana kwamba alikuwa mzima kabisa na hakuwa msafiri, alikuwepo pale naye akafanya matendo mema. Sasa hii dini itazameni namna ilivyokuwa ni dini nzuri. Yaani wewe pengine jana siku ya Arafa ulitegemea kufunga, ukatia nia kabisa kabisa, naamka nafunga. Tahamaki unaamka na ugonjwa mzito sana, hukuweza kufunga, lakini umepata malipo na umeshirikiana na wenzako kimalipo na kithawabu waliofunga. Kwa nini? Habasaka aludhuru, umepata udhuru muda wa kuwa ulikwisha weka nia yangu. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari aliyoipokea al-Imamu ad-Dailami, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yu'ti al-'abda ala niyyatihi ma la yu'tihi ala 'amali, hakika ya Allah wakati mwingine humlipa mja malipo kemkem kwa nia yake, kwa ikhlasi yake na kwa nia yake ya dhati kabisa, kuliko hata atakavyomlipa kwa matendo yake. Kwa nini? Akasema wadhalika anna an-niyata la riyaa fiha, nia siku zote haina ria, wal amal yukhalituhu riya, lakini matendo wakati mwingine huchanganyika na ria, lakini nia haiwezi hata siku moja kuchanganyika na ria. Nini maana nia? An-niyatu lughatan alqasdu walazmu. Nia ndugu zangu kilugha ni makusudio na maazimio. Wa mahalluha alqalbu, na nia pahala pake ni moyoni. Naam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema an-niyatu al-mujarrada min al-amali yuthabu 'alayha al-muslim wal-amalu al-mujarrad 'an an-niyyati la yuthabu 'alayha. Anasema nia isiyoambatana na amal, huenda Muislamu akalipwa kwa nia yake kabla ya kutenda amali yake, lakini amal isiyokuwa na nia hatolipwa Muislamu matendo yoyote yale. Ndugu zangu Waislamu, nataka sasa musikilize hadithun qudusi, hadithun jalil, hadithi iliyo qudusi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7501. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha lahu hatta ya'malaha, mja wangu akikusudia kufanya ovu, umetia nia leo kazini, anawaambia malaika msimwandikie mpaka kwanza atende ovu lile.
Wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin, na mja wangu akikusudia, akinuia kutenda jambo jema, faktubuha lahu qabla an ya'malaha, mwandikieni hapo hapo kabla ya hata ya kuitenda amali hiyo. Fa idha amilaha, na pindi atakapoitenda amali hiyo, faktubuha lahu hasana, mwandikieni jema moja, ila sab'imiati dhafin, mpaka maradufu, mpaka mara 700. Yani mja hapa ulipo ukikusudia kufanya jambo baya, Allah anamwambia malaika msimwandikie mpaka alitende. Na ukikusudia kutenda jambo jema, anawaambia malaika muandikieni jema moja. Na utakapolitenda anawaambia waandikeni mara 10 mpaka mara 70. Angalieni dini yetu ilivyokuwa ni dini iliyo njema kabisa. Naam, ya rahilina ila albaiti alatiqi laqad sirtum jusuma wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala udhrin wa an qadarin wa an qadarin wa man aqama ala udhrin faqad raha. Anasema mmoja katika wasemaji, enyi mliokwenda katika nyumba ya Allah kwenda kuhiji, mmekwenda kiwiliwili na kiroho, kumbukeni ya kuwa nasi tuko nanyi kiroho. Hakika sisi hapa tulipo, kilichotuzuia kuungana nanyi ni udhuru, ni dharura kisheria, na hakika yule aliyezuiliwa na udhuru atasafiri na wenzake kiroho. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakase nia zetu na tusafishe nia zetu. Tumepata kumsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kupitia katika ahadith mbalimbali ambazo hivi punde nimepata kuwasomea ya kuwa ukitia nia juu ya jambo jema kisha ukapata dharura ya kisheria, ugonjwa au safari, ukashindwa kuitenda jambo lile, basi utalipwa thawabu kana kwamba umeitenda. Ndugu zangu mahujaji ambao ni miaka miwili mfululizo hamjajaliwa kwenda kuhiji Maka, msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi. Allah tayari amekwisha kulipeni kwa nia zenu njema kabisa, na bila shaka mmekwisha shirikiana na wenzenu waliopo katika viwanja vya hija katika malipo na ajri na thawabu. Hongereni kisha hongereni, na hakuna kilichowafikisha hapo isipokuwa nia zenu zilizo safi, zilizo nakia, nia zilizo njema kabisa. Matendo bila ya nia hayawezi kukubaliwa, na ukiweka nia siku zote mkusudie Allah na usimkusudie kiumbe mwenzako. Namwomba Allah atutakabalie matendo yetu yote mema. Namwomba Allah kila Muislamu aliyeweka nia ya kuhiji miaka miwili mfululizo amlipe hija zilizo kamili kabisa, na milango itakapofunguliwa amjalie aende akahiji physically kabisa, uso kwa macho kabisa. Allahumma amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir warham mautana wa mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa linabiyyika bir risalah wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum وتجاوز عنهم، إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحمنا جميعا يوم نصير تحت التراب، ارحمنا جميعا يوم نصير تحت التراب، ارحمنا جميعا يوم نصير تحت التراب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal wa jazakumullahu khaira.